Gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, Magufuli 2015, NEC amtangaza kuwa mshindi wa kinyang'anyiro cha urais, aongoza mikoa yote isipokuwa Dar, Kilimanjaro, Arusha na Pemba. Lowassa apinga matokeo ya urais wa Dr. Magufuli, UKAWA watibua ngome za CCM. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, Dr. Magufuli ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayeongoza serikali ya awamu ya tano baada ya kuwashinda wagombea wengine kutoka vyama 10 vilivyosimamisha wagombea 7 katika uchaguzi uliokuwa mbio za mafahari wawili. Na pia kuna habari nyingine inasema Lowassa apinga urais wa Dr. Magufuli. Saa chache kabla ya Dr. John Magufuli wa CCM kutangazwa mshindi wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana, mgombea wa chama cha Chadema Edward Lowassa aliwasilisha pingamizi lenye hoja tatu kuhusu mwenendo wa uchaguzi kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva na kugonga mwamba. Katika tamko hilo, Lowassa alikuwa akipinga matokeo ya kura za urais yaliyotangazwa na NEC akidai kuwa si halali na kutaka yasitishwe, lakini tume hiyo haikueleza lolote, badala yake liliendelea kutangaza matokeo ya majimbo na baadaye mshindi wa urais. Waangalizi wa Ibana ZEC. Waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi mkuu nchini wameitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kueleza sehemu ambazo zilikuwa zina ukiukwaji wa taratibu na kuonyesha uwazi katika kufikia uamuzi wake wa kufuta matokeo ya uchaguzi wa urais visiwa hivyo na wawakilishi. Ni katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa kwanza limeandika kilichombeba Magufuli kushinda urais, unaweza kupata katika ukurasa wa 25. Ni Magufuli ashinda urais wa Tanzania kwa asilimia 58.46. Lowassa afuatia Anna Mghwira watatu kukabidhiwa cheti leo kuapishwa Alhamisi. Katika kurasa za ndani za gazeti hili pia kuna habari nyingine nasema utulivu wa rejea Zanzibar. Hali ya utulivu imerudi kama kawaida katika mitaa ya mji wa Unguja, huku wananchi wakifanya shughuli zao za kila siku za maisha ikiwemo biashara baada ya kumalizika kwa siku tatu za joto la kisiasa la uchaguzi mkuu. Haki za binadamu wataka kuisaidia ZEC. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imesema iko tayari kushirikiana na Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuchunguza tuhuma zinazotajwa na tume hiyo kuchangia kuvuruga uchaguzi na kuzitafutia ufumbuzi ili kulinda haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Chama cha ufugaji nyuki kuzinduliwa ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili. Wasomi wapongeza ushindi wa Magufuli. Na alikamata sasa gazeti la Mtanzania ukurasa wa kwanza limeandika ni Magufuli ashinda urais kwa asilimia 58 kukabidhiwa cheti leo. Lowassa apinga waangalizi walia na ZEC. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari nyingine ambayo inasema ACT Wazalendo mshindi atangazwe Zanzibar. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kimesikitishwa na hatua ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha kufuta matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar. Polisi wavamia kituo cha LHRC ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili, na pia kuna habari nyingine nasema matokeo ya ubunge Mbagala yapingwa, CCM Babati washikana uchawi, waangalizi wa ndani watoa ripoti ya uchaguzi mkuu. Muungano wa waangalizi wa ndani wa uchaguzi wametoa ripoti ya tathmini ya uchaguzi mkuu na kusema ulikuwa na dosari kadhaa. Muungano huo ulikuwa na waangalizi 10,050 nchi nzima waliokuwa wakifuatilia mchakato mzima wa uchaguzi. Ni katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru limeandika hongera Dr. Magufuli kwa ushindi wa kishindo, ni Magufuli mazito yafichuka uchaguzi Zanzibar. Katika kurasa za ndani kuna habari inasema Sadiki awaonya wafuasi wa UKAWA, na pia kuna habari nyingine ambayo inasema Nyalandu awaacha vizuri wafuga nyuki. Uingereza yapongeza NEC kwa utendaji bora, mazito uchaguzi Zanzibar yafichuka. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira limeandika ni Magufuli, kamishna ZEC afunguka, mwenyekiti hakutushirikisha. Dunia yazidi kuisakama ZEC ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Polisi da wavamia waangalizi wa uchaguzi. Katika kurasa za ndani kuna habari nasema Kafulila ashindwa kutetea kiti chake, Kikwete afanye uteuzi tena, kamati ya uchaguzi CCM kupinga ushindi wa Waitara. Dunia yazidi kuisakama ZEC, wajumbe ZEC watofautiana kufutwa uchaguzi, Maalim Seif wagombea wengine wampinga Jecha. Ni katika gazeti la Majira.
Gazeti la Jambo Leo limeandika wanaisoma namba, ashinda kwa asilimia 58.46, shangwe kila kona. Lowassa asilimia 39.97, Samia andika historia. Dr. Magufuli rais ya awamu ya tano. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari ambayo inasema Samia Hassan Suluhu aandika historia mpya, serikali atakayejitangazia matokeo ya urais kukiona. Ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti la Jambo Leo. Vyakula vya kusindikwa tishio kwa wananchi, Pinda staki muishi kama wakimbizi. Ni habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti hili. Gazeti la Raia Tanzania limeandika Dr. Magufuli atinga Ikulu, huku katika kurasa za ndani kukiwa na habari inasema serikali yaonya vyombo vya habari nchini. Na pia kuna habari nyingine nasema ni John Pombe Dr. Magufuli. Na habari nyingine katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, Mabula ajivunia ushindi Ilemela, mbunge mteule ahidi hospitali Itilima, ubakaji wa mtupa jela maisha. Na alikamata sasa gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti la Bingwa limeandika Mo afanya kweli Simba, Yanga yaitimua Kagera Sugar. Katika kurasa za ndani kuna habari inasema Mwambusi awashukia mastaa Yanga, Azam ya mchomoa Yanga kileleni. Mgosi Agban bonge la kipa. Ni habari ambazo zinapatikana ndani ya gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion katika kurasa za ndani, kipa achukua nchi sasa kazi tu. Simba ya Keri yafumuliwa upya, kocha Mwadui acheni utani nyie ngoma anajua. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili, na pia kuna habari inasema kipa achukua nchi. Ni katika gazeti la Champion. Gazeti la Mwananchi limeandika Azam yamkaribisha Magufuli rasmi, Keri afichua siri ya Simba. Katika gazeti la Habari Leo, Azam yaitoa Yanga kileleni, pushapu za Magufuli za hamia ligi kuu. Na pia katika gazeti la Mtanzania limeandika Azam yaishusha Yanga kileleni, yaichapa JKT Ruvu mabao 4-2, Prisons ya takata. Projim awashika pabaya mabeki. Ni katika gazeti hilo la Mtanzania. Gazeti la Uhuru limeandika striker wamliza kocha Simba. Gazeti la Majira, Keri Mayanja walia na washambuliaji wao. Azam FC waishusha Yanga kileleni. Gazeti la Jambo Leo limeandika Azam yaishusha Yanga, Taifa Stars yapata neema, wachezaji Simba Yanga wakera makocha. Katika gazeti la Raia Tanzania lenyewe limeandika Azam yaiondoa Yanga kileleni, kocha Simba alaumu wachezaji.